Inapendeza, inaleta raha siku zote mimi husema. Karibu tuweze kuzungumzia kispoti. Kwani mambo yamekuwa mengi sana. Mimi niite mtoto wa mama, kijana wa Nyore, kijana ya Luanda, John Anthony Ora. Unaponiona siku zote unajua kwamba ni spoti ambayo imeweza kutuweka hapa, na tutakuwa tunazungumzia masuala mengi sana ambayo yamefanyika weekend iliyopita, tukianza katika ligi ile ya NSL ama National Super League. Kumbuka National Super League ilikuwa inaingia ama ilikuwa inapiga weekend hii na imepiga mechi zake za kukaribisha sikukuu ya Krismasi. Kwa hivyo wale wamekwenda mapumzikoni. Vile vile katika ligi kuu ya hapa nchini Kenya, SportPesa Premier League, kuwa na mechi ambazo zimepigwa, na hata hii leo kuna baadhi ya mechi ambazo zitakuwa zimepigwa. Tumeshuhudia hapo jana Gormahia akipiga, vile vile ghasia zikaweza kutokea. Vile vile tutakuwa tunazungumzia katika ligi kuu kule Uingereza, EPL, Bundesliga, vile vile na La Liga. Tukianza na ligi ya NSL, mechi nyingi sana zilipigwa, mechi zote, na ikumbuka ya kwamba ilikuwa ni mechi za mzunguko wa 16. MCF Family wakiwa nyumbani waliweza kulambazwa bao 1-0 dhidi ya Darajani Gogo. Kumbuka MCF Family ni wale na kwamba wanamuli Family pigwa akiwa nyumbani. Luanda Villa akiwa nyumbani kule Luanda, Mumboha Grounds walihakikisha kwamba wanapata ushindi mnono mabao 3-1 dhidi ya Ulema na Kisumu All Stars. Majirani tu wale walisafiri kutoka kule Kisumu kuelekea kule Luanda na wakaweza kunyorosha 3-1, na ni mechi ambayo kidogo iliweza kusitishwa kwa muda, maana yake mvua kubwa sana ilishuhudiwa hapo jana. Alafu vile vile Equity Bank FC wakiwa nyumbani wana benki waliweza kumshinda yule mwana Vihiga United ama Mulembe, wakwambia kwamba Mulembe Football Club mabao 2-1 Viga Equity Bank wakiwa nyumbani. Alafu Fortune Sacco, siku zote mimi nitasalia kukuambia si MJ Fortune. Fortune Sacco FC waliweza kutoka sare ya kutofungana, sare ya 0-0 dhidi ya Kibera Black Stars. Alafu Kabati Youth akaweza kupigwa akiwa nyumbani na Mana 3K FC. Nairobi City Stars walitoka 1-1 dhidi ya Soy United. Kumbuka Soy United kidogo matokeo yake hayajakuwa yakifurahisha, hata tumeona mashabiki mara nyingi wakitoa sauti katika mitandao ya kijamii. Soy United kidogo matokeo ya kwao yamekuwa ni mbovu, na hivi sasa walitoka sare hapo jana bao 1-1. Ni mechi ambayo walikuwa wanaweza kulambazwa, lakini dakika za 90, dakika za VAR tuende tusipatikane kwa wenyewe. Mwisho wa siku alihakikisha kwamba anajinyakulia ushindi au wanajinyakulia alama moja kumradi. Alafu Mwatate United wakiwa nyumbani walipigwa na ule Mofa ambayo inamilikiwa naye captain wa Harambee Stars Michael Olunga, alimpiga 4. Mtu anakuja kwako anakupiga 4. Ashtuki jamaa na kujenga 4-0, si hata 4 kwa ngapi, 4-0. Haipendezi. Haipendezi, haileti raha. Ni mambo yalivyo katika ligi ya NSL, na nitakuwa nakuuliza leo hii ligi hiyo NSL wewe unaionea wapi? Unaonea wapi ligi hiyo ya NSL? Je, unaona kwamba kidogo mambo yatakuwa yanabadilika ili tuone kwamba mshindi anajitokeza? Maanake ni ligi ambayo wamebanana sana. Ligi ambayo utatazama kwamba nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, nafasi ya tatu wanatoshana. Ligi ambayo Migori Youth wanaongoza na wanabanana sana. Namshindia nafasi ya kwanza alama 2, pata nafasi ya pili anamshindia mwenzake alama 3. Unaona? Kwa hivyo ni ligi ambayo inabanana sana. Tutazama katika ligi ya hapa nchini Kenya, KPL, ligi ambayo iliendelea weekend iliyopita, na nitakuwa nakupatia namna ambavyo matokeo yalikuwepo na namna ambavyo matokeo yalikuwa. Ni ligi ambayo ilikuwa inaingia mzunguko wake wa 16. Mzunguko wake wa 16 ligi kuu nchini Kenya, SportPesa Premier League. Nakumbuke ilianza hapo siku ya Jumamosi kwa mechi tofauti kuweza kuchezwa, na ikiwa ilianza siku ya Jumamosi, kumbuka Jumamosi mnapopiga Jumamosi, kama ni kwa FC Leopards atakwambia kwamba is not our lucky day. Wamezoea kupiga siku ya Jumapili, ndio watakwambia kwamba Antonio, unajua tukicheza siku ya Jumapili kidogo huwa inakuwa lucky day ya kwetu. Kidogo katika ligi ile ya NSL anaongoza Migori Youth kwa alama 29, alafu Mombasa United nafasi ya pili, 3K FC washikilia nafasi ya tatu, Mofa washikilia nafasi ya 4, tano bora Fortune Sacco katika ligi ile ya NSL. NSL ni National Super League. Tazama katika ligi ya hapa nchini Kenya, KPL ligi kuu. Kumbuka hapo jana kulikuwa na mechi Bandari wakikuwa kule kwao toka kule Pwani waliweza kumpiga Mathare United, Mathare usafiri kutoka kule Nairobi kuelekea kule Pwani bao 1-0. APS Bometa skari wale waweza kupigwa na Tusker na Mvinyo bao 1-0. Na ukitazama ligi ile, Gormahia hivi sasa wanaongoza kwa alama 24. Vile vile Tusker wanaongoza kwa alama 24, lakini utofauti wa magoli.
Yaani wote wanaongoza, lakini mwisho wa siku kuna yule ambaye anashikilia nafasi ya pili, maana yake nafasi ya kwanza amemshinda tu kwa magoli. Kwa hivyo Tusker na Gormahia nafasi ya kwanza akitangulia Gormahia, alafu Tusker. Nafasi ya tatu ni Shabana. Shabana aliweza kumkunguta mtu vibaya sana 3-1 na anashikilia nafasi ya tatu akiwa na alama 23. Alafu FC Leopard anashikilia nafasi ya 4 kwa alama 21, na FC Leopard wana mechi kesho, watakuwa wanapiga dhidi ya Bidco United. Kwa hivyo ikiwa FC Leopard watakuwa wanapata ushindi, mwisho wa siku watakuwa vile vile wanajumuika na Gormahia na Tusker kuongoza ile ligi. Alafu KCB washikilia nafasi ya 5 wakiwa na alama 21. KCB ambayo ilikungutwa na Shabana 3-1. Kwa hivyo washikilia nafasi ya 5 wakiwa na alama 21. Leo hii kutakuwa na mechi ambazo zitakuwa zinapigwa. Kakamega Homeboyz akiwa nyumbani Bukhungu watakuwa wanapiga dhidi ya Kenya Police. Kumbuka huu ni mzunguko wao wa pili. Mzunguko wa kwanza walitoka sare. Huu ni mzunguko wao wa pili kupiga dhidi ya Kenya Police. Alafu Mara Sugar atapiga dhidi ya Murang'a Seals. Mara Sugar wakiwa nyumbani watapiga dhidi ya Murang'a Seals. Sofapaka Batoto ba Mungu. Sofapaka kidogo matokeo yake vile vile hayajakuwa ya kuridhisha. Tumeona mashabiki mara nyingi wakitoa cheche, wakitoa domo pale katika mitandao ya kijamii. Watakuwa wanakaribisha Kariobangi Sharks, wale watoto wa Nairobi. Alafu Ulinzi Stars wakiwa nyumbani watapiga dhidi ya Posta Rangers. Ulinzi Stars watapiga dhidi ya Posta Rangers. Wacha tuone namna mambo ambavyo yatakuwa. Na katika mechi hapo jana dhidi ya Gormahia ambao walipiga dhidi ya ule mwana Nairobi United, ni mechi ambayo iliweza kutibuka. Na kumbuka mechi ikitibuka siku zote unakuwa labda upande fulani umeanza vita. Na kumbuka vita hizo zilikuwa zinashuhudiwa wakati wa mashemejiderby. Lakini ni jambo la kuhuzunisha na kushangaza sana, bado tunapoenda pale uwanjani tunaenda pale kupigana. Kumbuka mechi huwa tunaambiwa kwamba tunapocheza mechi siku zote, tunapokuja pale uwanjani ni wakati wa kutagusana. Unamjua fulani amesafiri kutoka kule Luanda, amesafiri kutoka kule Mombasa. Vipi kule Mombasa mwafanyaje? Vipi kule Luanda mwafanyaje? Ndio wakati ambapo hata uende ukapata mpenzi, wengine wanapata wapenzi pale katika michuano, katika michezo ya soka. Lakini mwisho wa siku unapoenda pale unapata kwamba vita vinaanza. Mara nyingi tulishuhudia vita wakati wa mashemejiderby. Lakini hivi majuzi tumeshuhudia mechi ya mashemejiderby, FC Leopard wakazoa alama tatu nzuri, lakini hamna yule ambaye aliweza kuvurugwa au vita vikaanza. My question this morning, je, unadhani kwamba soka la Kenya bado halijakomaa ama mashabiki wa Kenya bado hawajakomaa? Manake mbona twende pale uwanjani kupigana kwa mechi ambayo ilishuhudiwa hapo jana? Na cha kushangaza zaidi, unapoenda pale uwanjani unavunja kifaa cha ule mtu ambaye amejitolea kukusaidia. Kumbuka ile televisheni ya Azam ni kujitolea tu, amejitolea na ushikamano na katika na ligi kuu nchini Kenya, Premier League ama shirikisho la mchezo nchini Kenya. Lakini hapo jana vifaa vyao viliweza kuharibika, hata gari lao tukaliona likiweza kupigwa mawe. Lakini wanasaidia wale wengine ambao hawajiwezi kufika pale uwanjani kukuja kufanya nini? Kutazama ile soka. Lakini mwisho wa siku jana uwanja wa Dandora ulisalia kukua ni makame ama mahame, kumradi. Yaani ukiangalia haileti raha. Siku zote mimi hukuambia haipendezi. My question this morning, tasema kwamba mchezo wa soka nchini Kenya bado hujakomaa, ama mashabiki nchini Kenya bado hawajakomaa, hawajui ni kipi kinawapeleka pale uwanjani. Manake jambo ambalo lilitokea pale mechi kati ya Gormahia na Nairobi United haikupendeza. Utaona hata wale mashabiki, utaona wale wachezaji pale Nairobi United vile vile na Gormahia walibaki wameshika, wameungana wote kwa pamoja. Wanawaambia sisi tuna amani, mbona pia nyinyi msidumishe amani kule nje? Kwa hivyo kwa mashabiki wa Gormahia, mashabiki wa Nairobi United haikupendeza. Na hiyo vita ilitokea baada ya Nairobi United kufunga ile bao la kusawazisha. Kwa hivyo tutaweza kusema kwamba ni Nairobi United walianza vita. Na Azam wameandikisha taarifa na kusema kwamba watakuwa wanatoa mwelekeo wao hivi karibuni, ikiwa watakuwa wanabeba virago warejee kwao. Mwisho wa siku tutatazama wapi soka? Maana hapa nchini Kenya hamna stesheni yote hata ambayo inaonyesha mechi hizo za hapa nchini Kenya. Kwa hivyo ni jambo ambalo linastahili tuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na tunatoa macho nje, tunatoa akili zetu nje, tujue kwamba tunaelekea wapi, where are we headed, sisi kama sisi kama mashabiki na vile vile kama shirikisho la mpira nchini Kenya FKF. Ndio masuala yalivyokuwa katika ligi hapa nchini Kenya NSL na vile vile katika ligi ya KPL. Takuwa nazama katika ligi kuu Uingereza EPL. Na baadhi za timu kule EPL zinapocheza wengi wana furaha sana.
Wengi wanasitisha shughuli zao. Manchester United inapopiga shughuli nyingi wanasitishwa. Wengi wanatazamia wajue kwamba nani atakuwa anafanya ndivyo, nani ambaye atakuwa analambazwa. Na mechi ambayo ilikuwa imesubiriwa kwa hamu na gamu sana dhidi ya Aston Villa na Manchester United ilienda namna ambavyo ilienda. Kama una matokeo, tazama kwenye comment section, manake tayari tulishakuwekea hapo matokeo, ama tazama katika page za kwetu. Manchester United akiwa ugenini aliweza kuhakikisha kwamba anapigwa. Nakumbuka kwamba weekend iliyopita ama juma lililopita kumradi, nilikuelezea kwamba Manchester United, hata ukitazama statistics takwambia kwamba Manchester United anapokuwa nyumbani mara nyingi huwa anatoa matokeo mazuri, lakini anapoenda kule ugenini, mwisho wa siku chances za Manchester United kushinda huwa zinakuwa finyu sana. Na vile vile hapo jana tumemwona Bruno Fernandes, pigo sana kwa Manchester United, akiweza kuhakikisha kwamba ametoka ama akitoka baada ya mchezo ama kabla ya mchezo kukamilika, kisha na sababu injury. Kwa hivyo itakuwa ni pigo kwa Manchester United, manake tumemwona sana bila Bruno Fernandes creativity haipo. Bila Bruno Fernandes hamna yule ambaye atatoa sauti kuhakikisha kwamba anapanga kikosi kiwe sawa. Kumbuka vile vile Mbeumo hayuko, Mazraoui hayupo. Yaani klabu kidogo tajaribu kusema kidogo wasipokaa sawa, watakuwa wanaokotwa sana. Takutazama namna ambavyo jedwali lilivyo katika ligi ile ya EPL. Anaongoza Arsenal, ndovu huyu, baada ya kumshinda Everton weekend iliyopita 1-0. Alama tatu alizolea hizo. Na alama 39 baada ya kupiga mechi 17. Kumbuka mechi imeenda katika mzunguko wa 17. Kuna baadhi ya timu ambazo hazijapiga kama Fulham, na Fulham bado wana mechi mkononi, vile vile na Nottingham Forest. Alafu Manchester City watakuwa wanapiga, Manchester City wanashikilia nafasi ya pili kwa alama 37. Boka Manchester City vile vile walipata ushindi mnono sana mabao 3-0 weekend iliyopita. Alafu Aston Villa ashikilia nafasi ya tatu baada ya kumkunguta Manchester United alama tatu nzuri. Nafasi ya tatu akiwa na alama 36. Chelsea baada ya kutoka sare, mechi ambayo kidogo tulikuwa tunatazamia kuona kwamba kama Chelsea watapata alama angalau. Waliweza kutoka sare na hivi sasa wanashikilia nafasi ya 4 wakiwa na alama 29. Wanabanana na Liverpool ambao wanashikilia nafasi ya 5 wakiwa na alama 29. Sunderland anashikilia nafasi ya 6 akiwa na alama 27. Kumbuka Sunderland ameweza kupandishwa ngazi hivi majuzi na anafanya vizuri sana katika ligi ile. Anashikilia nafasi ya 6 kwa alama 27. Sunderland ana nafasi ya 6. Ukimtazama huyu jamaa Tottenham Hotspur, Tottenham ni jamaa ambaye ameweza kuzoea ile ligi, lakini hivi sasa anashikilia nafasi ya 13. Newcastle wale tumeona katika ligi, Crystal Palace, lakini hivi sasa Sunderland kidogo yuko juu yao. Manchester United anashikilia nafasi ya 7 akiwa na alama 26. Kazi ipo sana kwa Manchester United. Manake wasipokaa sawa, mechi hapo awali walitoka sare ya 4-4. Hivi jana kuweza kukungutwa. Kwa hivyo mechi ambayo itakuwa inafuatia vile vile hatujui atakuwa anatoka vipi. Kazi ipo sana kwa Manchester United. Anashikilia nafasi ya 7 kwa alama 26. Wamebanana Crystal Palace nafasi ya 8 akiwa na alama 26 vile vile huyu Palace. Alafu nafasi ya 9 ni Brighton ana alama 24. 10 bora ni Everton baada ya kupigwa kuchabangwa na Arsenal, anashikilia nafasi ya 10 akiwa na alama 24, wamebanana na huyu mwana Brighton. Alafu nafasi ya 11 Newcastle United na alama 23. Nafasi ya 13 Tottenham Hotspur baada ya kupigwa na Liverpool. Pigwa na Liverpool weekend iliyopita 2-0. 2-1 kumradi. Anashikilia nafasi ya 13. Bournemouth anashikilia nafasi ya 14 akiwa na alama 22. La Fulham nafasi ya 15 ana alama 20. Leeds United nafasi ya 16 ana alama 19. Alafu Nottingham Hotspur, Nottingham Forest kumradi ana alama 17 na anashikilia nafasi ya 17 ana alama 18. West Ham United nafasi ya 18 ana alama 13. Burnley nafasi ya 19 na alama 11. Wolves Manotoyo hajashinda mechi yote tangia ligi ilipoanza. Amepiga mechi 17 zote amepoteza. Kutoka sare mechi 2. Zingine zote 15 kichapo. Anaburura mkia na alama 20, ana nafasi ya 20, ana alama 2 peke yake. Kwa hivyo kwa Forest kidogo tutaona hapa mtu akifunganya virago. Na sijui mbona ule usimamizi wa mwana Otoyo bado umenyamaza, manake unaposhuhudia coaches katika vilabu vingine anapopigwa mechi ya kwanza, ya pili, tatu amefunganya virago, lakini kwa Forest bado amemwamini. Alafu hapo jana tazama katika michuano ile ya AFCON, kumbuka imeweza kufunguliwa rasmi hapo jana saa 4 usiku katika ile taifa la Morocco, na tumemwona mwana Morocco akiibuka na ushindi kama mwenyeji wa makala yale, piga Comoros 2-0. Nakumbuka vile vile ligi hiyo itakuwa inaendelea hii leo kwa mechi tofauti tofauti.
Kumbuka hapo jana imekuwa tu ni opening ceremony, na leo hii kutakuwa tunaweza kuzama katika kile kitengo cha kuzianza sasa rasmi. Mali atapiga dhidi ya Zambia saa 11 jioni, alafu South Africa atapiga dhidi ya Angola saa 2 usiku, Egypt atapiga dhidi ya Zimbabwe. Kumbuka AFCON inapoandaliwa mara nyingi tumekuwa tukiambiwa kwamba AFCON iko lakini leo hii haipo. Lakini hapa Amaica Media itakuwa inahakikisha kwamba nakupatia matokeo kadri tu itakapokuwa yanatokea. Na itakuwa kikubwa zaidi uweze kutujuza kwamba nani ambaye atabeba ili kombe la AFCON. Je, unatazama nani ambaye atakuwa anabeba ili kombe la AFCON? Kumbuka uweze kututegea kupitia katika ukurasa wetu wa Facebook at Amaica Media, pale TikTok tafuta Amaica TV, Amaica Entertainment. Kwa ukurasa wetu wa YouTube tafuta Amaica Radio, Amaica Entertainment. Katika ukurasa wetu wa Instagram vile vile X tafuta Amaica Official, itakuwa inapendeza, itakuwa inaleta raha sana. Kwa hivyo kikubwa zaidi, endelea kuganda nasi, manake itakuwa tunakujuza kila tukio, kila dakika, katika kila nyuga. Manake Amaica Media hiki ni kitovu cha talanta. Hapa ndo masuala ambapo, hapa ndo pale ambapo sisi tunabuni, lakini wengine wanafanya nini? Wengine wanaiga. Nimekuwa kwa mtoto wa mama John Anthony Orao. Usibonyeze kidude.